Jeshi la Polisi mkoani Mbeya tunawashikilia watuhumiwa wawili, mmoja anaitwa Kelvin Tobias ana miaka 32, fundi welding, na wa pili anaitwa Joshua Mbakisye, mkazi wa Mwanjelwa jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na wizi na uvunjaji. Watuhumiwa wamekamatwa katika misako inayoendelea katika eneo letu la Mbeya, na katika jiji hili tumefanikiwa kuwakuta wakiwa na vitu mbalimbali. Tuliwakuta wakiwa na kompyuta mbili aina ya HP, tuliwakuta na laptop mbili aina ya HP na Dell, tukawakuta na CPU mbili, lakini tukawakuta na TV flat screen moja ya inchi 55, tukawakuta na TV flat screen moja LG ya inchi 32, tukawakuta na TV flat screen aina ya Samsung inchi 32 moja, tukawakuta pia na TV moja ya flat screen Samsung inchi 32. Lakini pia katika upekuzi wa watuhumiwa wawili tuliwakuta wakiwa na mitungi miwili ya gesi ya Oryx kama mnavyoiona pale, lakini na mitungi mitatu midogo ya gesi ya Oryx kama mnavyoiona hapo mbele. Lakini tukawakuta na radio sabufa sita za aina tofauti, tukawakuta na jiko moja la gesi aina ya Afrox, blanketi 13 zilizoko hapo, saa mbili za ukutani na redio mbili mali za wizi. Upelelezi unaendelea ili kubaini mtandao mzima wa matukio ya uvunjaji unaoendelea katika jiji letu la Mbeya. Aidha, tunatoa rai kama kuna mwananchi yote aliyepoteza vifaa vya ndani afike Central Police Station kwa ajili ya kuja kuvitambua. Lakini sambamba na hilo pia jeshi la polisi mkoani Mbeya amefanikiwa kumkamata Goodlove Pimbi. Huyu ana miaka 50, mkazi wa Lusonjo Kisiosio kule Kyela, kwa tuhuma za kumuua mke wake Elizabeth Mwaikaji mwenye miaka 22, mkazi wa Lusonjo Kisiosio. Tukio limetokea tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu nyumbani kwa huyu mtuhumiwa Godlove huko katika kijiji cha Kisiosio kilichoko kata ya Matema, tarafa ya Ntebela, wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Na chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi. Mwili wa marehemu ulikutwa kama mita 500, nusu kilomita kutoka nyumbani kwake, na kwamba mtuhumiwa alienda akamshambulia kwa kitu chenye butu na kumsababishia kifo chake. Tunatoa rai tuache kujichukulia sheria mikononi. Kama kuna tukio lolote limetokea, toa taarifa kwa viongozi waweze kushughulikia. Ukimuua mwenzio tutakukamata, utashtakiwa na utafungwa. Lakini sambamba na hilo pia, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Mwashala Nyunduru, huyu mkazi wa Kabwe jijini Mbeya, amefariki dunia baada ya kuangukiwa na kifusi cha mchanga akiwa anafanya shughuli za uchimbaji mchanga eneo la Shewa. Shewa ni hapa katika manispaa, katika jiji letu la Mbeya. Tukio limetokea tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 11 na dakika 33 jioni huko maeneo ya mtaa wa Shewa, kata ya Mwakibete, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, wakati marehemu akiendelea shughuli za uchimbaji mchanga akiwa na wenzake. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya Rufaa Mbeya. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari wakiwa katika shughuli za uchimbaji ili kuepuka madhara yanayoweza kuepukika katika kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kunyesha. Udongo unakuwa mlaini sana. Usipochukua tahadhari ni rahisi mtu kuangukiwa na kifusi na ukapoteza maisha.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya pre-form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha tano yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha tano na sita. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos au unaweza kupiga simu namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507. Karibu St. Marcos.